Ndugu zangu na marafiki zangu wenye ulemavu, mimi kwangu mimi ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Nimeshiriki michezo hii maeneo mbalimbali, tunafanya michezo. Coach Robert anaweza akadiriki wazi, sijawahi kumwona mbunge yote anakuja katika eneo yetu zaidi ya viongozi wa michezo tu kutoka BMT na wachache labda kutoka kwenye baraza. Kwa hiyo hii inanipa picha halisi, huyu ni mtu wa anajali watu wake, na mimi kwa hilo nampongeza sana. Nashukuru sana, uwepo wako ni muhimu sana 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 kwa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu, hii ni therapy. Michezo kwetu sisi ni therapy kuliko saizi wangekuwa majumbani wanasafisha vyombo wanaongea tu. Kuna vijana mabinti wanatoka sekondari pale wakitoka primary Salvation Army wanakwenda Jangwani au Pugu, ni kundi tu kubwa. Sasa wakiwa pale wamekuwa wakijifungia tu, hawafanyi chochote. Kwa hiyo tumeanza kuwatembelea pale, nao michezo wameanza, unaona afya zinavyobadilika, akili inapanuka, yani ile self esteem yake inakuwa. Michezo ni tiba. Kwa hiyo tunaona kuna marathoni nyingi tu, mheshimiwa, nafikiri unazifahamu, na nyingine itachezwa juzi hapa NBC. Ni nyingi tu, lakini yote inahimiza afya, umahiri na nguvu. Tusikae nyuma. Na mimi nimefurahi sana, mambo haya yote yamefika kwenye mikono salama kabisa kwa dada yetu Wasonga Mbele. Kwa hiyo mimi naomba tu tuungane mkono, tufanye kazi pamoja, tutakuja hapa. Mkubwa wangu, bosi wangu alisema atapambana kweli kweli huku na huku kuhakikisha tunakuwa na tunaendelea, na mimi namwamini akitamka kitu kinatimia. Kwa hiyo mimi kwa kifupi tu asanteni, kuwaona nyinyi kwangu ni faraja sana. Nimefarijika zaidi kumuona mheshimiwa hapa, yani inanipa moyo kwamba Moshi ipo salama na Moshi serikali inaijali na niwapeni tu kwa kifupi, serikali yetu imejali michezo sana, hasa serikali ya mama yetu Samia imejali michezo kutoka amputee. Mnafahamu ule mpira wa miguu mwaka jana walipelekwa Poland. Jamani, mchezo dili, msifikiri ni vitu vidogo hivi. Yaani ukiwa mzuri hapa mnaweza mkajikuta unapanda ndege tu. Ile timu imekwenda Poland, ikaja ikaenda Uturuki, wakawa saba kule, imepeleka wana michezo kambini. Kwa hiyo michezo ni ajira, wachezaji wazuri sana. Yaani mimi naomba yani mpambane na kocha, nawaona hapa, tutakuja national team, baadhi ya wachezaji tutawatoa hapa waingie kambini kwa ajili ya national team na kwa ajili ya michezo ya nani. Kwa hiyo serikali iko nyuma yetu, yani tafadhali naomba hiyo muelewe kabisa, iko nyuma yetu na inatujali sana na inatupenda. Kwa hiyo ni sisi kujitoa. Unajua mtu anapokuonyesha njia na wewe juhudi ionekane, sawa eh? Ile mentality ya zamani tu kwamba kwa sababu wewe ni mlemavu usaidiwe tu na nini, tuiache. Onyesha juhudi. Siku hizi maisha ukionyesha juhudi, ukionekana, mimi nakwambia unatoka tu. Kwa hiyo tuwe pamoja ndugu zangu, asanteni sana.